Hasani Lete Mzungu. Mambo mazuri kama kawaida.
Mambo fresh, mambo po kama kawaida.
Shega hao hapo Jwaneng.
Shega kabisa na tuko wameshafika. Afu wamewahi kushinda sisi. Wao wamewahi kushinda sisi.
Wamekuaini.
Wametuwahi kushinda sisi.
Sasa si ishara mbaya hiyo.
Ishara mbaya, mchezo ni mgumu. Na mpaka sasa hivi tunaona mpaka sasa hivi saa ngapi? Saa 8 watu bado hawajatokea uwanja huu. Lakini na imani kwa ukubwa wa Simba na Simba tulivyo, mechi hii tumejipanga. Pamoja mechi itakuwa ngumu. Unajua mechi sio rahisi.
Sawa sawa.
Mechi ni ngumu vibaya mno. Kwa maana sisi kama Simba pamoja na ukubwa wetu na tumejipanga, viongozi, wachezaji wamejipanga kwa kushinda mchezo huu tufuzu. Sababu sisi tuna historia mbaya sana na wajamaa. Washawahi kutupiga goli 3 uwanja huu kwa kujiamini kwetu hivi hivi, lakini sasa hivi hatuingii na matokeo yetu mfukoni.
Sawa.
Tunaingia 4-30 kwa kujua kabisa hawa tayari walishatutengeneza vya kutosha na tulishaumia katika moyo wetu na wengine walizimia kwa ajili yao jamaa. Kwa hiyo mimi nategemea hawa jamaa leo hii Mungu nisaidie, hawatoki.
Mungu nisaidie. Lakini mna kisasi.
Hawatoki. Tuna kisasi tena kikubwa.
Hii kisasi sasa haiwezi kusababisha ikaleta madhara hii.
Haiwezi kusababisha kuleta madhara sababu sasa hivi tuko makini, tumejipanga, sababu tunajua jamaa katika uwanja huu ni wabaya, sababu washawahi kutufunga. Na tulijiamini hivi hivi, lakini sasa hivi hatujiamini, tumekuja foot for 30. Yani hawa kwa vyovyote vile hawatoki.
Kocha wao umesikia jongea jana, anaonekana wao ndo wanajiamini sasa safari hii.
Wao ndo wanajiamini safari hii, sababu wameingia mji wetu mapema kama kwao. Sasa hichi ndo kinawaponza.
Hii kuingia mapema hivyo amesababishwa na nini? Mbona kama waiva kama wenyeji hivi?
Wamejiamini kama sisi tulivyojiamini wakatupiga goli 3. Sasa hivi wao wamejiamini kama sisi tulivyojiamini kipindi kile, wao ndo safari hii wanakufa.
Mechi itakuwa kwenye mazingira namna gani? Tunafahamu kwamba ninyi mnataka alama tatu kwenda hatua ya robo finali. Achilia mbali na kisasi na mechi ugumu dhidi ya Jwaneng. Mnaipokeaje mechi ambayo inahitaji walau mpate goli moja bila majibu ili muende mbele?
Mechi tunaipokea kwa nidhamu kubwa na tunaipokea kwa kucheza na nidhamu na hawa jamaa. Na kocha wetu yeye anajua kwamba hawa safari hii hichi ni kisasi. Kwa hiyo yeye ndo ataojua Benchika afanyaje ili tupate. Sisi tunataka kufuzu. Haijalishi goli moja, goli mbili, goli tatu. Sisi ni kushinda, hatutaki suluhu wala kufungwa. Maana ukitaka suluhu na kufungwa umepotea. Sisi hapa tunaingia kushinda tu. Inawezekana goli moja, yawe mawili, mlaji kupata point 3.
Kwa namna ambavyo unaitazama itakuwa rahisi kupata hizo pointi tatu?
Ndio maana nimesema mechi ni ngumu. Ila wachezaji wanafahamu uchungu uliopatikana kipindi kile wa jamaa walivyotufunga. Wachezaji wenyewe wameuchukulia kwa uzito mkubwa mechi hii na imani wachezaji ndio wao ndio wataamua sisi kutupa matokeo mazuri. Wao ndio watakaoamua kutupa furaha sisi. Wao ndio waliotupa uchungu sisi na leo wao ndio wataamua kutupa sisi matokeo.
Bana, kumbe nyewe mmeuzwa nyewe.
Sisi
Watu wanasema eti mmeuzwa eti.
nani kauzwa?
Okay, si tajiri amesema timu aliinunua, kwa hiyo wa mashabiki wa wapinzani wanasema na mashabiki eti mmeuzwa.
Tajiri ni tajiri tu. Mshabiki hana uwezo wa kusema anamlipa mchezaji milioni 25 kwa mwezi.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Mshabiki mpenzi hana uwezo wa kusema anamlipa mchezaji milioni 15. Si tushatoka huko. Waseme tumeuzwa, tumenunuliwa. Tajiri kaja kaichukua timu, tajiri yeye ndo anaolipa wachezaji mishahara, tajiri yeye ndo anaweka timu kambini. Sisi kawaida yetu, sisi tunataka furaha hapa uwanjani.
Sawa sawa.
Timu ilipo mishahara vizuri, tusitembeze bakuli. Sisi ndo tunataka timu icheze vizuri, tunataka wachezaji wa maana. Timu yetu ya Simba ilikuwa tununue wachezaji sasa hivi wa hela hii. Toka mwekezaji aingie tuna wachezaji wa maana, wanalipwa hela nyingi, wanakula vizuri, wanalala sehemu nzuri na wanasafiri vizuri. Sasa hawa wanasema tumeuzwa potelea mbali.
Kwa hamjali. Yaani hata kama mshanunuliwa nyewe hamjali.
Hatujali tu. Hatujali, si timu yetu icheze vizuri, wachezaji wazuri, timu inalala vizuri, wachezaji walalamiki mishahara. Tumeuzwa tusiuzwe, watajua wao.
Shauri yao.
Watajua wenyewe.
Kinachowauma nini?
Wenyewe kinachowauma nini? Sisi tajiri kachukua timu. Sasa zamani sisi tulikuwa tuna uwezo wa kulipa wachezaji hawa.
Haiwezekani.
Kwa hiyo anazungumza hiyo pote ambayo tajiri wetu sisi ni Mo na ataendelea kuwa Mo. Au anazungumza habari hizo, shauri yake.
Atajua mwenyewe.
Atajua mwenyewe.
Mradi Simba inawafurahisha.
Inasonga mbele na wachezaji wanatufurahisha.
Shukrani sana sana.
Haya, asante.
Poa.